وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي؟ قَالُوا أَقْرَرْنَا. قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ.
Na pale Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kwa manabii, nikishakupeni kitabu na hikma, kisha akakujieni mtume mwenye kusadikisha mlionayo, ni juu yenu mumuamini na mumsaidie. Akasema, je, mmekiri na mmekubali kushika agizo langu juu ya hayo? Wakasema, tumekubali. Akasema, basi shuhudieni na mimi ni pamoja nanyi katika kushuhudia.
فَمَن تَوَلَّىٰ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ.
Watakaogeuka baada ya haya, basi hao ndio wapotovu.
أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ وَلَهُ أَسْلَمَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ.
Je, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu na hali kila kilichomo mbinguni na katika ardhi kimesilimu kwa kumtii yeye, kikipenda kisipende, na kwake yeye watarejeshwa?
قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Sema, tumemwamini Mwenyezi Mungu na tulioteremshiwa sisi na aliyoteremshiwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaakub na wajukuu zao na aliopewa Musa na Isa na manabii wengine kutoka kwa Mola wao mlezi. Hatubagui baina yao hata mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na anayetafuta dini isiyokuwa Uislamu haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye kuhasiri.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Mwenyezi Mungu atawaongoaje watu waliokufuru baada ya kuamini kwao na wakashuhudia ya kuwa mtume huyu ni wa haki na zikawafikia hoja zilizo wazi?
Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalim.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Au malipo yao ni kuwa ipo juu yao laana ya Mwenyezi Mungu na ya malaika na ya watu wote.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Humo watadumu, hawatapunguziwa adhabu wala hawatapewa nafasi.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Isipokuwa wale waliotubu baada ya hayo na wakatengenea, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Hakika wale waliokufuru baada ya kuamini kwao, kisha wakazidi kukufuru, toba yao haitakubaliwa na hao ndio waliopotea.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Hakika wale waliokufuru na wakafa hali ni makafiri, haitakubaliwa kutoka kwa yeyote wao fidia ya dhahabu ya kujaza dunia nzima lao wangeliitoa. Hao watapata adhabu chungu, wala hawatakuwa na wakuwanusuru.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ewe nabii, watajie kuwa Mwenyezi Mungu aliahidiana na akaagana na kila nabii aliyeteremshiwa kitabu na akapewa elimu ya manufaa, ya kwamba akija mtume ambaye wito wake unakubaliana na wito wao, basi ni wajibu wao wamuamini na wamsaidie. Na manabii wote walikiri kuitimiza ahadi hiyo na wakakiri na wakashuhudia kwa nafsi zao, na Mwenyezi Mungu akawashuhudia hayo. Tena wao wakayafikisha hayo kwa kaumu zao. Ahadi hiyo imewapasia wao imani na wamnusuru wakimwahi. Kama hawakumwahi, basi ni wajibu wa kaumu zao wamwamini na wamnusuru kwa kutimiza na kufuata aliyowalazimu manabii wao. Tazama katika Biblia Kumbukumbu 18, 17 hadi 19, Injili ya Yohana 16, 7 hadi 14. Anayekataa kumwamini nabii huyu baada ya ahadi hii madhubuti ni mpotovu aliyetoka kwenye sharia ya Mwenyezi Mungu, ni kafiri mwenye kuwakataa manabii wote wa mwanzo mpaka wa mwisho. Je, wanataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad? Na hiyo ndiyo dini ya manabii wote? Dini hii ndiyo pekee dini ya Mwenyezi Mungu anayenyenyekewa na kila kilichomo mbinguni na duniani kwa utiifu, kwa kupenda na khiari, au kwa lazima kwa kufuata tabia na maumbile. Na kwake yeye ndiyo viumbe vyote vinarejea. Mwenyezi Mungu ametilia mkazo kuwa yeye ni mmoja na ujumbe wake ni mmoja. Amemuamrisha nabii wake na walio pamoja naye waseme, tumesadiki kuwa Mwenyezi Mungu ndiye peke yake anayefaa kuabudiwa na ndiye anayewatuma mitume wake, na tumeiamini Qur'an na sharia aliyotuteremshia Mwenyezi Mungu, Na pia tumeamini vitabu na sharia alizoteremshia Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yakub na watoto wao thinashara, na aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kwa Musa nayo ni Taurati, na kwa Isa nayo ni Injili, na walioteremshiwa manabii wote waliobaki. Hapana hitilafu katika kuamini baina ya yeyote katika wao. Na sisi kwa hivyo tumeuelekeza uso wetu kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kupata utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitaka mtu dini na sharia zisizokuwa dini ya Islamu na sharia yake, Mwenyezi Mungu hatamkubalia. Na malipo ya mtu huyo siku ya malipo ni kuwa miongoni mwa waliozihasiri nafsi zao, ikawajibikia adhabu chungu. Mwenyezi Mungu hakubaliani na watu waliokwisha shuhudia kuwa mtume ni wa haki na zikawajia dalili za kuonyesha hayo, kisha baada ya yote hayo wakamkataa na wakakataa miujiza yake. Huo ni udhalimu wao, na Mwenyezi Mungu hakubaliani na madhalim. Adhabu ya watu hao wataipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama wanavyostahiki kukasirika kwake juu yao, na laana yake na laana ya bora ya viumbe vyake miongoni mwa malaika na wanadamu. Laana hiyo haitowabanduka, wala hawatapunguziwa adhabu, wala hawapewi muhula. Lakini wale ambao wamejingoa na madhambi yao, wakaingia kati ya watu wema, wakayaondoa walioyaharibu, basi hakika Mwenyezi Mungu mtukufu atawafutia madhambi yao, kwani maghfira na rehma ni miongoni mwa sifa za dhati yake tukufu. Kukubaliwa toba na kupata rehma ya maghfira kunashurutishwa mtu adumu juu ya imani. Wanaoipinga haki baada ya utiifu na kusadiki na wakazidisha upinzani na ufisadi na kuwaudhi waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokubali toba yao. Haiwezi kuwa toba yao hiyo ni kweli na safi, na hali wanaendelea na vitendo vyao. Wapo mbali na haki na wanaigeuzia nyuso zao. Wale wanaoipinga haki wala hawaifuati na wanaendelea na uovu wao mpaka wakafa, nao ni wapinzani tu. Basi yeyote miongoni mwao hawezi kujitolea fidia ya kujiepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ikawa anachokitoa kuwa fidia ni dhahabu ya kujaza dunia nzima kama angeweza. Na adhabu yao ina uchungu mkali.